Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Afrika ya Kusini, yani South Africa, limekuwa chimbo la kudumu kwa wachezaji wa Kitanzania, lakini pia wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania na wanaochezea Simba haswa haswa. Sasa ni zamu ya golikipa namba 2 wa timu ya taifa ya kipindi cha zamani, nazungumzia Taifa Stars kwa kipindi kilichopita, lakini pia golikipa namba 2 wa timu ya Simba namzungumzia Deogratias Munishi Dida, miongoni pia mwa magolikipa waliofanya vizuri na wana historia kubwa zaidi na wamejitahidi kuwa inspire baadhi ya magolikipa wengine nchini. Baada ya mlinda mlango namba 2 wa Simba Deogratias Munishi Dida kuaga mashabiki wa Simba, sasa huenda akarejea tena kukipiga kunako nchi ya Afrika ya Kusini, yani South Africa. Dida alisajiliwa na Simba akitokea timu ya Amakhosi ya Afrika ya Kusini kwa kandarasi ya mwaka mmoja ambayo tayari imemalizika. Habari zinaeleza kuwa kwa sasa Dida hana namba ya kudumu ndani ya Simba baada ya kuongezwa kwa Beno Kakolanya ambaye alikuwa ni mchezaji magolikipa wa zamani wa Young Dar es Salaam Africans kabla ya kuachwa makutupu virago na kuwa huru kwa muda mrefu, Simba wakamnyakua, lakini kwa sasa inaonekana kama kumezidiwa ama maji yamezidi unga, hivyo ameamua kutimkia moja kwa moja kurejea Afrika ya Kusini ambako alishakwisha kutengeneza connection kubwa na baadhi ya timu mbalimbali ziliona kiwango chake, huenda akawa golikipa wa kudumu kunako timu atakayoenda, tofauti na sasa ambako huenda akawa golikipa namba 3 ama akawa namba nyingine tofauti endapo akiendelea kusalia Simba kwa sababu ya spiriti ya baadhi ya magolikipa, kwa sababu namba 1 ni Aishi Manula, amekuja Beno Kakolanya, huenda akamkata namba akawa namba 3. Sasa analiona hilo na anatamani kupata ufalme wake huku karia yake ikielekea mwishoni. Tukimtazama Dida ni mchezaji ama golikipa muda mrefu, hivyo huenda umri wake pia unamtupa mkono na akaona hilo si jambo sahihi kuendelea kukaa benchi huku akiwasubiria kina Manula pamoja na Beno Kakolanya kupata majeraha. Si jambo rahisi sana. Ukitazama hata msimu uliopita Manula aliweza kucheza kama michezo karibia mingi mikubwa huko akiwa yuko fit karikiti, kitu ambacho kimekuwa kikimpa wakati mgumu kulisugua bench la Simba Sports Club. Kila laheri Dida, Deogratias Munishi Dida kwenda kukipiga kunako klabu ya Afrika Kusini yoyote ile ambayo itakuwa ikimhitaji, huenda karejea klabu ambayo alikuwa akichezea ama klabu nyingine yoyote ile kunako mji huo wa South Africa. Kikubwa zaidi ni soka liendelee kusonga mbele, waendelee kufanya vizuri, tuendelee kushuhudia matunda mengi. Wako wachezaji mbalimbali magolikipa ambao wanaendelea kuwa proud chini ya Deogratias Munishi Dida, kama Aishi Manula amekuwa akiwa akizungumza kuhusiana na nafasi pale Simba, amekuwa akisema kwamba amekuwa mwalimu wake haswa katika maswala ya kusimama langoni. Kila laheri Munishi Dida, miongoni mwa golikipa pia ambao mimi huwa nilikuwa nakubali. Unadhani ni wakati sahihi huu wa Dida kuondoka? Na tayari amekwisha kuaga mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa soka barani Afrika na nchini Tanzania kwa ujumla. Asante na nikutakie wakati ule mwema, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama kengele ilikuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV, unapokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni na sehemu zingine zote mbalimbali. Acha maoni yako.